Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi.
Waziri wa Wizara ya Madini nchini Tanzania Dotto Biteko amefika katika eneo la Imalanguzu kata ya Lwamgasa wilayani Geita ikiwa ni masaa 78 toka wachimbaji wadogo wawili wafukiwe na kifusi cha udongo. Akizungumza na wananchi na ndugu wa wachimbaji hao, Waziri Biteko amewataka kuendelea kuwa watulivu na kusubiri timu ya uokozi inayoendelea kuimarisha kuta za shimo lililotitia.
Kwa ajali hii iliyotokea, ni ajali ambayo naamini wengi hatukuitarajia, na kwa sababu shughuli zetu za uchimbaji ni shughuli kama zilivyo shughuli nyingine, lolote linaweza kutokea. Kwa hatua hii hatuna sababu ya kutafuta nani wa kumlaumu, nani yuko sahihi. Hatua tulionayo ni kuokoa maisha ya wenzetu ambao bado wako chini. Ni bahati mbaya limetokea hili, limetuharibia siku kama ambavyo linawanyima raha nyie. Sisi Wizara ya Madini, raha yetu ni kuona Watanzania wote wanaojihusisha na uchimbaji kwenye sekta ya madini wote wanafanya kazi katika mazingira salama, wanapata kipato chao kilicho halali, wanalipa kodi ya serikali na fedha wanayoipata inatumika kubadilisha maisha yao. Kiu yetu ni kuona watu wote walio kwenye sekta ya madini wanabaki kuwa salama. Tunaumia sana tukiona hata mtu mmoja akiumia, achilia mbali kupoteza maisha, mtu mmoja akiumia akapata ulemavu kwenye sekta ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma sana. Niwaombe tuendelee kuwaombea wenzetu, lakini wale tunaofanya kazi hizi tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu mahali ambapo wanatupa ushauri tuusikilize, na wote wanaomiliki leseni na wao wachukue wajibu wao wa kulinda usalama wa watu wao. Kwa hiyo mimi nawatakieni kila laheri.
Wachimbaji hao waliofukiwa na kifusi cha udongo Oktoba mosi mwaka 2019 saa 12 alfajiri walipokuwa wakihamisha vifaa ndani ya shimo ili kuanza maandalizi ya ulipuaji. Mhandisi wa migodi kutoka ofisi ya madini Geita Joseph Nitu amesema kikosi cha uokozi chenye watu 200 mhandisi kinaendelea na kazi kwa kupokezana usiku na mchana.
Za kuokoa hao wenzetu zikaanza mara moja, ambapo kwenye mgodi katika umbali wa mita 80 palikuwa na watu wawili ambao mmoja ni operator na mwingine ni blaster kwa ajili ya kufanya zoezi la ulipuaji, ambapo zoezi kwa kipindi hicho lilikuwa linaendelea ni la kuondoa sasa vifaa, kwa sababu shughuli ya ulipuaji inaendana na ukilipua unaweza ukaharibu baadhi ya vifaa. Kwa hiyo walikuwa katika hatua za mwisho wakafanikiwa kuondoa pampu mbili. Kwa mujibu wa maelezo ya msimamizi wa mgodi Bwana Alson, wamefanikiwa kuondoa pampu mbili, lakini pampu moja bado ikawa imebaki kule chini. Lakini mwanzo kabisa kulikuwa na vijana watano chini ya mgodi, lakini hao watatu walikuwa katika umbali wa mita 34 kutoka kwenye ardhi ya juu. Wale wawili ambao ndo wamestaki hapo chini, manake wako katika umbali wa mita 80. Kwa hiyo watatu hao walivyoona kuna dalili za mwamba kuanguka, wenyewe wakafanikiwa kutoka juu, wao watu watatu. Au wawili kwa bahati mbaya wakawa zile sehemu za kutokea zikawa zote zimeziba.
Mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amewataka wananchi kuendelea kumwomba Mungu ili wachimbaji hao wanaosadikiwa kuwa chini umbali wa mita 80 wawe salama.
Masuala haya ya kiusalama, kwa sababu panapokuwa na mashimo yako kwa karibu ni rahisi sana kama unapiga baruti ile miamba ikawa imelainika.
Mke wa mmoja wa wachimbaji waliofukiwa Jennifer Malimi amesema mume wake siku ya Septemba 30 aliaga kwenda kazini, lakini alikuwa akisita akisema hajisikii kwenda.
Sijui niende, sijui niache. Kamwambia hivi, acha tu kwenda, yakatoka akaja kazini.
Subscribe MCL Digital.